Kufika kwenu ni kwamba kumekuwa na mambo ambao ilifanyika kulingana na ceremony ile ilikuwa nasemekana ilifanyika Kapsisiywa, lakini haikufanyika Kapsisiywa na hatukujua vile ilifanyika tukiwa familia. Mambo mengi inafanyika nje, hata mandugu zetu wengine labda wanafanya bila wengine kujua, and it is according to age. Wengine ni wadogo zaidi kupita kiasi ambao wanaruka mambo ambao haitakikani wafanye. Ile mambo yote ilifanywa kuhusu coronation yote ile ilifanywa Kapsisiywa, mimi sikukataa, hatukukataa tukiwa familia ifanyike, lakini tulikataa vile ilifanyika. Hiyo inafanyika kama watu wamezungumza na kukubaliana kwamba itafanyika namna hii namna hii. Iko vitu ambao ilifanyika ambao tunafanya tunastuka, hatujawahi kusikia, hata generation wale walipita hatukusikia. Hakuna kitu naitwa asali inafanyika wakati mtu anavalishwa hiyo sambut na hakuna mafuta. Na tunapouliza wazee wale wa zamani wanatuambia ile mtu anafanyiwa ya asali ni mtu anaenda safari au anaenda kuinda mambo ngine kama kuiba ng'ombe zamani, lakini si kwa uongozi. Na ile maneno ambayo ilifanyika huko, sisi hatutaki maneno ya kufanyika kwa Koitalel ambayo inatajwa Koitalel na inatajwa Talai bila wengine kujua. Na yule mtu ambao alifanyiwa kama mheshimiwa ni kwamba mheshimiwa tunaheshimu. Mheshimiwa ni kingpin ya Kalenjin kwa saa hii. Hata akitolewa apelekwe opposition bado ni kingpin ya Kalenjin. Lakini ile maneno tu ile ilifanyika ni ya aibu, hatutaki iendelee namna hiyo. Kitu kingine ni kwamba Talai na Samoei ni watu ambao wamesahaulika, ambao ningeomba serikali waangalie wale watu tangu wapelekwe huko kizuizini, wako pale pale, shida ni mingi. Katika serikali yote ambayo imepita hakuna mtu wa Talai ako kwa serikali sahi. Na kama tulikuwa nazo mbeleni ilikuwa William Saina, huyo ndio alikuwa wa mwisho. So hatuoni maana ambayo tunaambiwa watu wanaenda kutafuta uongozi na tuko kwa serikali, au kutumia njia ambao hatuoni faida yake. Hiyo ndio tunakataa. Ile kitu inatakikana katika ceremonies kama hiyo, inatakikana miaka ya wale watu ambao wanafanya rika, na ile rika inatakikana saa hii wafanye kazi hiyo ni rika ya Chuma na Sawe. Hawa wawili ndio inatakikana wafanye, na wanafanya kama wazee wengine kwa majirani kama Keiyo, Kipsigis, wawe wanajua. Si kitu ambao inafanyika alafu inasemekana ilifanyika katika klani ya Koitalel Samoei, alafu inakuwa aibu kwetu kwamba wanafanya peke yao bila kutueleza. Hiyo ni ile mfano niliona wakati wa Moi, kulikuwa na watu kutoka Kericho, Keiyo, Tugen na Nandi, na haifanyiki nje ya boma ya mtu mwingine, tunaenda kwake, anatualika, tunaenda kufanyia kwake, haifanyiwi kwa watu huko nje. Hiyo ni makosa kubwa. Na sisi kitu moja nataka mjue, familia ya Koitalel ni watu wa kupeana ile kitu ambao nyinyi mnataka mtu ainuliwe. Mkisema mtu yetu tunataka namna hii, mimi nakwambia kwenda lete hiyo nguo, lete rungu, si mimi natafuta, Lete hii, lete hii, alafu unakuja unapeleka mimi. Mikono yetu ya clan ya Samoei ndio wanapeana.
Kwamba kuna masharti na procedures ya hiyo kazi, vile amesema iko age set, ikitaramuka namna hiyo itakuja kuanzia Juma, Sawe, kama hakuna Kipkaimet ingine inapandishwa, ile miaka imesonga, ni namna hiyo hiyo mpaka Kaplelach, mpaka namna hiyo mpaka chini. Lakini hatujaambiwa kamili, lakini haikufanyika vile tumesema. Na iko masaa, hii kitu huwezi fanya usiku. Kwa sababu tuliuliza hii jambo kwa watu wengine, ingawa hataki kusema mzuri, anasema sisi tulikuja tu kwa maombi kwa sababu padri alikuwa hapo. Hakuna kitu tulifanya sana, lakini tukiangalia kwa ma WhatsApp na nini, tunaona kuna mambo imefanyika. So tulikuwa tunataka hiyo maneno irekebishwe.
Tunaomba watu yetu ya Koitalel na Talai tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Hata kama wewe unataka enda mbele, uliza. Unasema uliza kitu ili tuende pamoja. Familia hatutaki tuende kando, wengine wako kando, wengine wako kando. Tunataka tutembee pamoja.